Misa ibada takatifu ya sikukuu ya Christmas iliyofanyika mapema asubuhi ya leo katika kanisa la Minara Miwili, Askofu Shao anaona ipo haja kwa serikali na vyama vya siasa kuelewa dhana ya demokrasia, kwani imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa.
Kwa kiasi kikubwa vyama hivi vimeleta mwanga na uwazi serikalini. Matokeo ya mizee na mizengwe tunayasikia juu ya chaguzi ndogo za madiwani na hata wabunge huko bara ni ishara tosha kwamba hatujafahamu maana ya demokrasia, yaani kutofautiana lakini bado kubakia wamoja.
Askofu Shao anatumia mahubiri ya misa hiyo kuwataka wafanyabiashara kuiunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya ukwepaji kodi, akisisitiza kuwa suala hilo halikubaliki ndani ya Kristo.
Wengi wapo katika dhana ya kwamba ukiibia serikali, ukiibia umma hakuna dhambi, hakuna kosa, mradi usikamatwe. Tunapenda tuwatangazie leo rasmi kutoka kwa ujumbe wa huyu tunayemwadhimisha leo, kuibia umma au kuibia serikali, kutolipa kodi na mengine ni dhambi kubwa kabisa katika jumuiya ya binadamu.
Nao waumini wa dini ya Kikristo waliohudhuria ibada hiyo wamepongeza hotuba ya askofu huyo na kuishukuru serikali kuendelea kudumisha amani nchini.
Na tuendelee kutunza watoto. Haya mawimbi ya uharibifu kwa masuala ya watoto, tuendelee kuwatunza na kuwasaidia, na kila mmoja jaribu kuwa mlinzi wa mwenzake.
Kwa hivyo amegusa sehemu mbalimbali akihusianisha sherehe za kuzaliwa Yesu na maisha ya kwetu ya kibinadamu. Imekuwa ni faraja kwetu sana hapa Zanzibar.
Siku kama leo, ndugu jamaa, marafiki wanajumuika pamoja katika kusherehekea sikukuu ya Christmas katika maeneo mbalimbali ulimwenguni, ambapo kwa Zanzibar waumini wengi wamejitokeza kushiriki ibada ya misa hii takatifu katika kanisa hili la Minara Miwili wakiwa na